Tumenunua pikipiki 1105, boti 13 na helikopta 2 zipo kwenye hatua za manunuzi katika kuimarisha jeshi letu la polisi. Sasa niwaelekeze maafisa na askari kuzingatia nidhamu, haki, weledi na uadilifu katika utoaji huduma kwa wananchi, tukianzia hapa Chemba ambapo tunazindua kituo cha polisi cha kisasa. Maafisa na askari ambao mtahudumu katika kituo hiki, niwaelekeze kufanya kazi kwa kuzingatia kauli mbiu ya Jeshi la Polisi inayosema tunafanya kazi kwa kuzingatia nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Ndugu wananchi, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na mafanikio makubwa na takwimu ambazo kaimu IGP amezisema hapa, kwanza sasa hivi kila OCD katika wilaya zote nchini ana gari mpya kwa ajili ya kufanya shughuli za kuimarisha ulinzi na usalama kwenye wilaya zetu, na vile vile tuko mbioni kupeleka magari mapya kwa CCIDs wote nchini ili kuhakikisha Tanzania inaendelea kuwa nchi ya salama na amani. Kama hiyo haitoshi, tumenunua pikipiki 1105, boti 13 na helikopta 2 zipo kwenye hatua za manunuzi katika kuimarisha jeshi letu la polisi. Ni rai yangu, Dr. Samia oye! Ni rai yangu kwa wananchi wa wilaya ya Chemba, mkitunze kituo hiki, mkitumie vyema kwa mahitaji ya huduma za kipolisi ambayo ni kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu katika maeneo ya wilaya yetu ya Chemba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeongea wakati unanipokea na changamoto za kiuhalifu wa kijinai, takwimu tumezijadili, na nitumie nafasi hii kaimu IGP kwa vile upo na maelekezo ambayo umeyatoa, changamoto za migogoro ya wakulima na wafugaji, lakini zile changamoto ambazo tumeongea na mkuu wa wilaya kupitia kwako, niombe jeshi la polisi kukazia jicho wilaya ya Chemba kuhakikisha hizo changamoto zinatatuliwa na Chemba inaendelea kuwa salama. Ndugu wananchi, naomba kutoa wito kwa wananchi wote wa Tanzania kuiga mfano wa wananchi wa wilaya hii ya Chemba, na kama ambavyo wananchi wa wilaya ya Siha ambako nilifanya uzinduzi wa kituo cha kisasa kama hiki tarehe Agosti mwezi huu, tarehe 6 Agosti mwezi huu 2025, kule wilaya ya Siha, wananchi wa wilaya ya Siha pia wamefanya kazi nzuri kama hapa Chemba mlivyofanya. Naomba kupitia kwenu pamoja na wananchi wa wilaya ya Siha kutoa wito kwa Watanzania kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na serikali katika kuhakikisha swala la ulinzi na usalama halibaki kwa jeshi la polisi peke yake, bali hata sisi wananchi tunakuwa ni sehemu ya ulinzi wa taifa letu kwa kushiriki katika maendeleo kama ambavyo hapa wananchi wa wilaya Chemba mmefanya.